Habari gani mwana KeUTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeUTV. Luhaga Mpina. Luhaga Mpina ametoka katika Chama cha Mapinduzi ambayo ni CCM na kuhamia katika chama cha ACT Wazalendo. Kutokana na ripoti ambazo imefanya CNN kwenye dokumentari yake kuhusu matukio ya tarehe 29 na baada ya tarehe 29 ambayo yalifichua mambo mengi sana ambayo watu wengi walikuwa hawayajui. Lakini Luhaga Mpina naye ameamua kutoa mtazamo wake kuhusu dokumentari au ripoti ya CNN. Pasi na kupoteza muda, anasoma hichi ambacho ameandika Luhaga Mpina katika mtandao wa Twitter. Nukuu: kwa nini dokumentari ya CNN haijaonyesha hata sehemu moja hasara na uharibifu uliotokea kwenye maandamano? Ni kweli maisha ya watu waliokufa ni muhimu zaidi, lakini pia hawakupaswa kupuuza kuzungumzia maelfu ya ajira zilizopotea kutokana na uharibifu ule. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Luhaga Mpina katika mtandao wa Twitter. Kutokana na hichi ambacho ameandika Luhaga Mpina, maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika mtandao wa Twitter. Pasi na kupoteza muda na pia maoni kadhaa kama ilivyo ada yetu. Mtu wa kwanza hapa anamuona anaitwa Ntobi. Ntobi anakuja na mjibu, anasema tafadhali tumia jina lako mwenyewe unapofanya unafanya parodi, ni vyema kuwa wazi kwa kuficha nyuma ya majina ya watu wengine. Lakini Belinda anasema huyu sio Mpina. Lakini Arthur Day anasema hivi kweli ni wewe au kuna mwingine? Lakini Kaisara anasema habari za hasara ziliripotiwa na vyombo vyetu vya ndani. Lakini Alex anasema wameficha kilichofichwa ni nani hajui kama hasara, uharibifu na kupoteza kwa ajira vilitokea. Lakini Engineer Elisha anasema ni bora hata tuwe tumeondoka kwenye kugombea. Imagine ametukana kidogo. Lakini Mkana anasema sasa mnaanza kuelewa kwa nini political analysis tuseme mapema kuwa Luhaga Mpina ni project ya CCM. Lakini KMG anasema jinsi jibu ni rahisi sana mheshimiwa. Mheshimiwa, media za ndani zilichagua kuonyesha hayo, unasema uharibifu wa mali plus ajira, na wao CNN wamechagua kuonyesha upande huo, maisha ya binadamu waliokufa na waliouawa. Lakini Concrete Jango anasema CNN hawajaonyesha pia nini kilibua hisia za waandamanaji. Moja, ufisadi; mbili, dharau za viongozi; tatu, dharau; nne, ufuska; tano, utekaji; sita, mauaji na mambo mengine ambayo kama taifa tumeyavumilia kwa muda mrefu. Lakini Kitukuu anasema mbona ITV na TBC wakati zinaripoti habari za machafuko wao walionyesha majengo na sheli zilizochomwa tu, hakuna ripoti ya vifo hata cha mende uone. Suala la kuripoti uharibifu wa mali lilisharipotiwa. Mpina vipi? Ametukana kidogo. Lakini Bangladesh anasema waliokufa walikuwa hawana ajira, anauliza hapo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoa katika chapisho la Luhaga Mpina. Maoni gani kwenye hili? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.